Moja ya posti ambayo ameposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kutaarifu umma kuwa show yake ya Ujerumani ameicancel, yani ameahirisha show hiyo kwa sababu ya promota wake kushindwa kukizi vigezo ambavyo waliwekeana na Diamond Platnumz. Lakini dada wa taifa amekuja na kufunguka sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz cancel show hiyo ya Ujerumani. Kupitia ukurasa wake ameposti moja ya picha ya Diamond Platnumz na kusema kwamba hii ndo sababu ambayo Diamond Platnumz imemfanya airishe show yake hiyo ya Ujerumani. Mange Kimambi alisema hivi: sababu kubwa inayotajwa mpaka kuahirishwa kwa show ya Diamond Platnumz ni kwamba ni kwa makosa ya promota wa Diamond Platnumz. Akaweka emoji za mtu amepiga saluti. Akaendelea kwa kusema kwamba inatajwa kuwa promota alishindwa kukamilisha masuala ya vibali vya kuruhusu Diamond kufanya show mpaka siku hiyo ya jana. Yani mpaka siku ya jana, yani promota alikuwa hajakamilisha vibali vya kumruhusu Diamond Platnumz kufanya show hiyo. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema kwamba na kupelekea show hiyo kutotambulika na kukosa uhalali wa kutofanyika na kupelekea kuahirishwa kwa show hiyo. Akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba neno moja kwa promota wa Diamond, mimi nasubiri kusoma komenti zenu tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa, anasema neno moja kwa promota wa Diamond Platnumz. Yani kufika jana vibali vya kufanya show hiyo vilikuwa havijakamilika, ni kumruhusu Diamond ili aweze kufanya show hiyo. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao. Je, wewe unamzungumzia nini promota huyo wa Diamond Platnumz? Hebu acha tupitie komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi. Huyu hapa yeye aliandika komenti yake akisema kwamba sasa komenti za nini dada, wakati umeshasema promota akukamilisha vibali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni kutulisha bongo, uongo uongo huo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda tiketi zilikuwa hazijaisha. Lakini huyu hapa akamjibu haswa itakuwa ndo sababu kubwa, sema wanatufumbafumba tu. Diamond ni mjanja sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba wala sio promota, promota paka amefanyia promo, kwa hiyo vibali vilikuwa bado tu kweli? Hapana, kutakuwa kuna sababu za ndani. Acha tuipe muda, acha tuupe muda, wakati utazungumza tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna kitu hapo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba promota jipange tena jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si anataka Konde akiwa natua nje na yeye awe nazo, akome na akome. Anataka Konde Boy akiwa natua nje na yeye awe nazo kweli, akome na akome. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba promota ndo tatizo jamani, eti promota ndio tatizo, tatizo kubwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwongo huyo, kwani hatumjui Mwambino sisi, nia yake asiaibike, nia yake asiaibike. Najua anajua jeshi yuko zake ACA aka single single again. Lakini huyu hapa akasema kumekucha, Petro kala sadaka jamani do. Lakini huyu hapa akaja akasema Wasafi hawajaposti mpaka sasa hivi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nahisi ukumbini wameingia watu sita ndo maana ameiahirisha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Konde anapepea tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kaliaibisha taifa jamani huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Big Njoo perform Nigeria, promoter ni mimi mwenyewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba nasikia watu 10 tu, Big ndo story kubwa. Lakini hakuna watu, mwongo huyo jamani, promoter ndo kafanya nini, kafanyeje jamani? Si aseme tu ukweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa Diamond tuachie ile ngoma uliotuahidi mashabiki kuwa utaiachia ukiwa huko, sisi tupate raha. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mwambino kaogopa aibu jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uongo jamani, kakosa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka kaishiwa, kaishiwa, kaishiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema mbona siku hizi promota wanamharibia sana jamani jina. Juzi Rwanda kailisha noni, ti Jerumani naye tena kailisha kisa promota tu jamani, yameanza tena mambo yale yale ya Rwanda. Wadau wameandika komenti zao, hebu nawe andika komenti yako, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane hapo baadaye.